Japokuwa kumekuwa na tetesi kwa Philip Kinzumbi kuweza kuchukuliwa na Raja Casablanca, na plani kubwa ambayo klabu ya wananchi ni kwamba wameweza kuruhusu kabisa kwa Philip Kinzumbi kwenda katika klabu ya Raja Casablanca kwa lengo la kuja kumchukua kwa mkopo, yani kwa sababu deal ambalo lilikuwepo kwa pesa ambayo klabu ya wananchi waliokopo nayo, unaambiwa ilikopo ni ofa ya kawaida, lakini ofa ambayo Raja Casablanca waliweza kuitoa, na kama unavyojua timu ambazo zimekuwa kidogo ziko vizuri kwa timu za Misri na timu za Morocco katika upande wa kuweza kuchukua wachezaji na kuweza kutoa pesa tena katika masuala mazima ya kuweka bajeti ya wachezaji zimekuwa ni kubwa sana. Hivyo kwa Philip Kinzumbi aliweza kuona ni sawa kutokana pia na aina ya ofa ambayo aliweza kupewa na Raja Casablanca, na imekuwa ni plan ambayo kwa klabu ya wananchi target yao kubwa ilikuwa ni kuweza kumchukua mchezaji Philip Kinzumbi kutoka TP Mazembe, na of course imekuwa ni taarifa ambayo watu wengi wameweza kuumizwa kwa sababu kwa asilimia kubwa alikuwa anajua Philip Kinzumbi anatua kwenye klabu ya wananchi. Hivyo ni swala la muda tu, kwa sababu tayari bado ile target ambayo kwa Philip Kinzumbi kuweza kumchukua Raja Casablanca na kuja kwenye klabu ya wananchi kwa mkopo, ili mradi mambo yaweze kuwa sawa sawia, na of course huenda ikawa ni akili nzuri ambayo wanaweza kaitumia wananchi, kwa sababu ni moja ya akili ambayo wataweza kuchangia tu swala zima la pesa, ambapo kama ni kwenye mshahara basi waga inakuwa ni asilimia 50 kwa 50, yani Raja Casablanca asilimia 50 na klabu ya wananchi asilimia 50. Yote kwa yote, nafikiri ni swala la muda na swala ambalo nafikiri linasubiriwa na mashabiki wa klabu ya wananchi, lakini mpaka this time around taarifa iliyopo ni kwamba Raja Casablanca wameweza kuplace over na kuweza kumchukua rasmi kabisa, ili mradi anapofika katika klabu hiyo basi atakuja kwenye klabu ya wananchi kwa mkopo kutoka katika timu ya Raja Casablanca.